Na burudani. Klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam imekataa ombi la Etoile Du Sahel la kulipa kwa awamu malipo ya deni ya ada ya uhamisho wa mchezaji Emmanuel Okwi. Taarifa ya David Ramadhani inasomwa hapa studio.
Ya Tunisia imetakiwa na FIFA kuilipa Simba dola 300,000 ikiwa ni ada ya uhamisho ya mshambuliaji Emmanuel Okwi ambaye amehamia klabu hiyo akitokea Simba. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba Sports Club Zakaria Hans Poppe ameiambia Channel 10 kwamba kabla hata ya sakata hilo kufika FIFA, klabu hiyo ilishauriwa na Simba kulipa kwa awamu deni hilo la uhamisho, lakini haikutekeleza, na sasa Simba inachohitaji ni malipo kamili ya fedha hizo.
Na inaonyesha dhahiri ni kwamba hawana nia ya kulipa hizo pesa, ndio maana hatuko tayari kufanya nao makubaliano tena aina nyingine yote mpaka wazilipe pesa zote na kwa mpigo. Taratibu wao ni kwamba kama haitatekelezwa, FIFA watatulipa sisi na wao watakata pesa kwenye malipo ambayo huwa wanalipa federation ya hiyo nchi ya Tunisia kwa ajili ya maendeleo ya soka.
Kuhusiana na kocha mpya baada ya klabu hiyo kumfukuza kocha wake, mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Simba amesema timu hiyo imepokea maombi toka makocha waliopo kwenye nchi za Uarabuni, Ulaya na Afrika. Hata hivyo, Simba imeeleza nia yake kwa sasa ni kutafuta kocha toka Afrika kwa kile ilichosema ni utamaduni wa soka unaolingana na Tanzania kuliko kuchukua makocha toka Ulaya ambao wamekuwa na utamaduni tofauti na nchi za Kiafrika.
Sio kweli. Maoni ya watu wengi sasa hivi ni kwamba ni bora tumtafute kocha kutoka Afrika, kutoka nchi za Kiafrika, kwa sababu kitu kinachojitokeza hapa, makocha kutoka Ulaya wanakuwa tuna tofauti kubwa za kiutamaduni, utamaduni wa mpira. Wao wana system ambao wanaitumia Ulaya na wanataka kuileta hiyo system hapa kwetu, na haswa kwenye issue ya mazoezi ya wachezaji. Utakuta karibu makocha wote wanakuwa na mpangilio ule ule.
Hans Poppe amesema kwamba nchi za Kiafrika wamepokea maombi toka Zambia na Kenya, na kinachosubiriwa kwa sasa ni kamati ya usajili kukutana na kutoa maamuzi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Musa Kipanya wa Channel 10.